Subhana ni tamko la kipekee linalohusikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana yaliqu ila rabbina azza wa jalla, hili linahusikana na Mwenyezi Mungu peke yake. Subhana haiwezi kuingiliwa na alifu na lamu. Twaweza kusema alharamul makki, kuna alifu na lamu hapo. Almadina kuna alifu na lamu hapo. Almasjid kuna alifu na lamu. Albaitu kuna alifu na lamu. Lakini subhana haikubali kuingiliwa na alifu na lamu, kwamba hili ni tamko linalohusikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rihla ya kwanza, subhana alladhi asra bi'abdihi laila. Angalia ufasaha wa Qur'ani namna gani. Asra ni kwenda usiku, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatumia laila. Kwa nini Mwenyezi Mungu kutumia na laila na asra ni tamki ambalo kwamba tamshi ambalo kwamba linatumika wakati wa usiku? Maana ilikuwa ile Israi na Miraji yenyewe haikutukua usiku mzima, ilikuwa ni sehemu ya usiku. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Zile sehemu zote na pambizo zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizibarikia. Linuriyahu min ayatina, ili kumuonyesha huyu kipenzi changu, kumuonyesha miujiza yangu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia linuriyahu min ayatina, asiseme linuriyahu min ayati, akatumia kwa njia ya jamu, na Mwenyezi Mungu ni mmoja? Ndipo hapo nikasema, ndugu zanguni, tusitumie kufasiri Qur'ani ikiwa huna ala za kufasiria Qur'ani. Mwenyezi Mungu akatumia inna a'tainaka al-kauthar inna anzalnahu fi lailatul qadri linuriyahu min ayatina. Zote hizi ni jamu zinatumika kwa watu wengi, na Mwenyezi Mungu ni mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hii lilmu'azzami linafsi, Mwenyezi Mungu ajitukuze yeye mwenyewe. Alafu kwamba wakati umeshamalizika, tutaangalia siku nyingine Jumatatu itakayokuja inshallah.